Jamani, kazi yenyewe ngumu, mi hata sielewi. Mgagaa na huko hali mingi. Sijui nimpigie Hassan aje nisaidie. Masomo yenyewe magumu. Acha nikampigie. Hello, uhali gani? Naomba uje unisaidie somo la Kiswahili, mimi limenishinda. Eh. Ah, inahusu methali, mimi hata sielewi. Haya, asante. Lakini mi nampenda Hassan, ila mi ananichukulia kama rafiki. Maisha yenyewe magumu, sijui kama atanikubali, ila acha tu nimsubiri aje.
A few minutes later.
Yes, hodi hapa.
Karibu Hassan.
Niaje Zuena?
Poa.
Kwa salama.
Ndiyo.
Ulikuwa umesema nikuje nikusaidie masomo.
Eh, ya methali.
Yalikuwa maswali gani haya? Kwa methali.
Ndiyo.
Methali rahisi.
Yamenilemea, mi sielewi.
Ah, hii methali ni rahisi. Naona inasema swali la kwanza ati haba na haba. Si haba na haba inakuanga hujaza kibaba. Hii maswali ni rahisi.
Mi sielewi.
Mwenda tenzi na uma marejeo. Si inakuanga na ngamani. Hmm? Hii ni methali rahisi. Alafu unaelewa kweli.
Ndiyo, nakuelewa.
Inafaa unaangalia nikikuelezea. So, naona swali la tatu linasema mgaga na upwa. Mgaga na upwa na hali wali mkavu. Ya maswali rahisi sana. Hii hizi methali kwani hizi namjafunzwa?
Hatujafunzwa.
Sijui nani ananipigia hapa, ni shogangu. Hebu acha nichukue hii simu. Ele shogangu, wasemaje? Ulikuwa unataka kuja na tutazame mpira saa hii? Oh, okay, nipe muda tu mfupi nakuja basi. Asikawii sana. Kuna shughuli nilikuwa nafanya lakini nakuja. Sawa, muda mfupi. Sawa. Sasa Zuena, kuna shogangu amenipigia simu hapa anataka tutazame mpira. Sijui tutafanyaje. Si nitarudi na nikumalizia maswali.
Sawa.
Nitarudi nikipata muda.
Sawa.
Naweza rudi leo jioni ama nirudi kesho asubuhi. Si tutaonana.
Hamna shida. Sawa, kwa heri.
Kwa heri.
Haya.
A few moments later.
Ah, mambo shoga yangu.
Poa.
Mwenzangu nimekumisi.
Nimekumisi.
Ah, vipi hali?
Hali si poa.
Mwenzangu nakuona tabasamu mingi usoni. Ah, ndio ushapata kamtu.
Nakwambia nimepata sijapata mchumba bado ila
Na hii tabasamu yote.
Si hivyo. Lakini acha nikwambie tu kweli. Hey, kuna mtu nampenda.
Nani huyo shoga yangu?
Wewe unataka kumjua?
Lazima nijue.
Ai, hapana, utanichukulia mchumba.
Ah, hebu tuende niambie.
Anaitwa, unamjua tu, ni Hassan. Ila si unajua Hassan na mimi ni marafiki tu.
Aha.
Sidhani kama atanipenda ila mi nampenda.
Sasa shoga yangu, mbona usimwambie ukweli?
Mi naogopa atanikubali.
We jitume, acha nikwambie kama ushampenda, hebu kajitume.
Hapana, Hassan ananipenda kama rafiki.
Hapana, wewe ukimwelezea tu ukweli wako wote, mbona atakuelewa?
Sidhani. Ila nitajaribu, amesema atarudi, nitamwambia akija.
Wewe maskini shoga yangu, sio utafanya aje? Hebu jitume ukamwambia ukweli.
Mi penzi linaniua jamani, ila nitajikaza tu.
Ah.
We nawe niambie kama unakaa mtu.
Sasa mbona shoga yangu, kwani uoni?
He, sasa tuwatarajia mtarajiwa lini?
Uoni? Nyamazia tu hapo.
Sawa, heri wewe. Lakini acha nimsubiri aje.
Lakini umwambie ukweli. Mimi nakushauri umwambie ukweli. Mbona ukiwa kwenye penzi nakwambia raha.
Mahaba, mimi natamani mahaba ila
Mwenzio sasa, yani mwenzio sasa nikikwambia nadekezwa.
Hey. Wewe wadekezwa, mimi nami sidekezwi. Mi nasikia wivu, mi sitaki hayo.
Nadekezwa, hebu ona. Halo. Uoni? Hey.
Kanenepa, umenenepa siku hizi hata tupumue.
Mwenzio.
Ila acha nimsubiri aje.
Ya, utamwambia.
Pia mimi huona nifanye aje.
Yes, hodi hapa.
Karibu Hassan.
Rukia mambo.
Poa.
Zuena.
Yeah.
Yes, ni
Sawa, kwa heri.
Kwa heri.
unaenda?
Naenda.
So Zuena, nilikuwa nimerudi na kukumalizia hiyo maswali.
Ah, mi sitaki mambo ya maswali.
Utaki?
Eh.
Ulikuwa unasema
Mi naomba tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani tena?
Hassan, mi nakupenda.
Unanipenda?
Eh.
Ai, na
Mi sikupendi kama rafiki, nakupenda kama mpenzi wangu.
Basi, na basi pia mimi nakupenda.
Oh.
Ile vitu vingine.